Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Ngoma ndo kama ile ya jana. Kwa kama simu zako zilikuwa zimeenda niaje, usiniletee hizo habari.
Ya jana vipi mwanangu, koshabo kabisa lile mwanangu pale koshabo. Nimesiti mwanangu njaa kibao.
Oya, oya.
Njaa kibao.
Oya.
Oa. Au sio? Au sio? E bana, hizi hapa. Hizi hapa. Umeshaota mapembe si ndio? Utau umeota mapembe? Haina noma. Baba, umeshaota mapembe? Haina noma.
Oya, mwanangu we.
Nakwambia hivi kuanzia sasa hivi, kaa ukijua mguu ndani mguu nje.
Oya Kapeto, Kapeto.
Yaani kuna defender mahakamani.
Oya.
Iko hii hapa.
Oya Kapeto, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Nasema hivi, wewe mimi niambie.
Oya, mimi haunitishi. Shika kwanza sai. Shika Isa. Mwanangu we, mimi haunitishi. Kwa sababu gani? Mimi hapa watoto wananijua, unajua ni aje? Wanajua tu mimi mtu wa Mungu. Cheki nilivyo nyoa vizuri, nime safi safi nini hapo unaleta makelele hapo, mimi nakuwa unanizingua mwanangu. Kwa nini usije kiniaje niaje?
Nigee rangu. Ah, nigee rangu basi.
Mimi mwanangu hela sina, hapa upati kitu, mimi siuzi chochote. Mimi kwanza ni mwanachuo, mimi nimebeba laptop.
Afu mshamba tu.
Mshamba mwenyewe.
Unasemaje?
Unasemaje?
Wewe hichi kitaa sisi tunajua kwamba wewe ni muuza bangi.
Bangi gani?
Bangi gani?
Eh.
Bangi ni bangi tu, sio bangi gani? Kuna bangi nani?
Oya, mwanangu we, tembea. Oya mwanangu, usiniletee habari nitakushafua sasa hivi mwanangu, tembea.
Au sio?
Sitaki mimi kukuona hapa, tembea.
Haina noma baba. Haina noma.
Oya.
Haina ni hivi fresh.
Fresh ndio.
Naonda? Ila nakwambia kama mimi umenifanyia hivi, Kapeto umeisha.
Ondoka. Nini? Aniambie. Mwanangu we, siwezi kuisha wala nini? Sema nini? We chafua, mimi watoto wananijua kitambo mwanangu.
Fresh, fresh.
We nini?
Afu oe.
Oya, chafu kwani nini?
Oe. Au sio?
Wewe unasemaje?
Unavimba?
Wewe unasemaje?
Ah, fresh.
Kwani nini? Wewe unasemaje?
Haina noma. Haina noma baba.
Oya, potea basi.
Dua fresh.
Kwani nini?
Mwamba baba nakwambia hivi umeisha. Yaani umeisha.
Nimeishaje? Nakwambia mimi siwezi kuisha. Mimi siwezi kuisha kama vipi wewe nenda kawaita wote unayewajua.
Haina noma. Haina noma. Haina noma janja.
Kawaita wote unayewajua ndio nitakufurahisha.
Janja fresh.
Kwani wewe nani? Wewe nani Kapeto gani? Wa mtaa gani? Huu mtaa wangu. Yeyote anayekuja hapa anakuja namuuzia kete kama kawaida. Wewe nimekuuzia famfa unajifanya mjanja mjanja gani? Nimekuuzia famfa kama kawaida. Mimi nipate faida wapi?
Wewe mwanangu tenga mwanangu. Wazee, wazee. Kwenda. Huo sasa hiyo ni kama vile mfano fulani hivi. Sasa subiri au sio?
Oya mwanangu, ya habari gani hizo mwanangu? Oya. Habari gani hizo mwanangu?
Kubyangwananko kwilolela bano kaganda kange mwanangu ina ali marahaba ujambo.
Mama. Shikamoo mama. Sijambo. Nikajua labda umetoka mama.
Papa, hapa kila kazi ni zangu, nitaenda wapi mwanangu? Mimi nipo. Tamwamka papa.
Ah, nzuri. Ila mama, kuna jambo nataka tuzungumze.
Sasa hivi basi kizungu wanasema koonye nampie mwanangu mzuri.
Sasa hivi. Ah, mama nimekaa nimefikiria.
Usitake kuniambia umepata mwanamke.
Mama mimi siko huko kabisa. Mama nimekaa nimefikiria
Ndio.
kulingana kwamba nimemaliza masomo yangu vizuri na ukiangalia mazingira hapa kijijini sioni kama ananifaa kabisa. Unajua hapa panafaa watu kama nyie. Kwa mimi nataka nikafanye mambo yangu mama. Kwa hiyo kama inawezekana mama, na sio kama mimi najua mama inawezekana.
Sawa. Ya, inawezekana kwako tena mwanangu nikishindikana.
Uza baadhi ya mali zako unipatie mimi, nataka nikafanye mambo yangu, nataka niende studio mama, nataka nikarekodi niendeleze ndoto zangu.
We mtoto, nimekusikia vizuri au ninaota? Papa!
Uza baadhi ya mali mama, nataka niende nikarekodi. Mama una furahi tunavyobanana hapa kijijini na pauka. Mama mimi sio kupauka, sio kukaa hapa mimi.
Wewe mtoto usitake kunichanganya. Tena acha kabisa. Wewe mwenyewe ndio ulisababisha mimi nikakatili masomo yangu. Namaliza tu hivi, nilikuwa la tano nafanya mtihani wa kwenda la sita, mtoto wa watu mimba. Nikapata mimba yako. Huku na huku na kulea wewe pala wenyekiti. Yaani toka mimba yako ikaleta matatizo mpaka sasa hivi mimi naendelea kusajilika kisokonolojia.
Sasa mama, hayo yanahusikaje? Mambo ya mimba, mambo ya mimi kuzaliwa yanahusikaje? Mimi nimeshazaliwa, lakini nachoangalia ni ndoto zangu sasa hivi mama.
Tulia sasa. Tulia sasa. Ni hivi. Ni hujui nilipalanganaje huku na huku kukusomesha wewe. Sijui unanisikia vizuri. Haya, kwenye kupalangana kwangu mimi najua masikini Alimasi wangu pepe pepe
Ukiharibika ya usura, binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji,
Yaani hata nashindwa niwaze lipi niache lipi. Huu msemo wa watafiti wanasema kwa siku tu mtu unaweza ukawaza mawazo zaidi ya 6,000 na yote mabaya. Inawezekana ikawa ni kweli. Maana hili jambo sasa linataka kunielemea. Linataka kunielemea. Mariamu, umekwenda wapi kipenzi changu? Tena Mariamu umeondoka bila hata kuniaga. Sasa hivi kaka yako Big P amekuwa kama mbogo. Kama mbogo. Mimi nimefikia hatua nashindwa hata kutembea mtaani. Nahofia maisha yangu na usalama wangu. Hii ni kwa sababu ya kaka yako. Hii ni kwa sababu Mariamu umeondoka hata hujaniambia unakwenda wapi. Kila mtu ananinyoshia kidole mimi. Yule, yule, yule. Umenipiga na kitu kizito. Yaani sielewi hata. Nakosa hamu ya kila kitu.
amekuwa, acha anisaidie. Leo hii unaniambia niuze mali. Hivi una akili wewe kweli? Una akili wewe?
Mama na akili, na ndio maana nataka niendeleze ndoto zangu. Hivi mama, fikiria, mzee kafa, katuachia hizi mali, katuachia mambo mengi hapa, na kila mtu ana haki ya kuchagua maisha yake. Sasa mimi nang'ang'ana hapa kijijini napauka, mimi siendani na hapa mama, wewe mwenyewe unaniona, nataka nikafanye mziki. Mama, mimi na kipaji ujue. Wewe sasa chukulia poa mama. Mimi katika hilo mama, mimi nataka unipe cha kwangu nikafanye ya kwangu basi.
Kwa kweli wanasema mganga ajigangi. Yaani kuna kesi hapa zinakuja kubwa. Masikini ya Mungu mtintini naamua tu kunaserereka. Lakini Alimasi unataka kunipasua kichwa. Kwanza nilishakwambia kuhusu habari za kuwa narudia mzee kafa, mzee kafa. Baba yako alishatangulia mbele za haki. Hebu muache. Halafu narudi kwako wewe Alimasi. Narudia tena kusema hivi. Siuzi mali hata haa. Hujui nimepitia mangapi kwenye kupalangana huku na huku, wetindili mtoto wa Buterezi mimi. Mara mimba yako nianguke nihangaike huku na huku. Alimasi, tena toka mbele yangu nisije nikakupasua haraka sana. Bibi, bibi, bibi.
Hiyo sio sawa mama, hiyo sio sawa kabisa.
Hivi unanichukulia poa labda ukiniona kwamba mwili wangu unakuwa mdogo, si ndio? Alimasi, nitakuja nikupige mshipa wa fahamu.
Sio sawa hiyo mama. Sasa mama, kitu unachokifanya kwa faida yangu mimi mwenyewe na kwako pia, we hujui.
Mimi naweza kujisimamia. Kwako pia nini? Eti unaambia hivi mimi na talent. Sijui my talent. Tena usio unanitukana kizungu Alimasi wewe. Mimi ningesoma sana, umenichelewesha.
Mama wewe unipendi.
Sikupendi. Sasa utajua hujui.
Unipendi wewe.
Yaani nikubeba matumu ya maji kwenda kuchota maji. Toka haraka. Haraka nasema. Hivi Alimasi tuna kwa hiyo leo ndani upate rudi hivi.
Lakini
Rudi hivi. Rudi hivi. Rudi hivi.
sawa, hii sio sawa kabisa mama. Mimi nakwambia.
Kumbe Alimasi ananichukulia poa mimi kumbeba mgongoni kwangu eti. Utajua kama nilienda China au sikwenda.
Kuna ndoa ambayo
Kengelositi wewe. Yaani ni hivi nakupa dakika mbili. Na hivi kwanza nataka kwenda hivi nakuogopa sana. Nakuogopa sana wewe Alimasi ndio. Bibi, bibi tena usije ukarudia.
Wewe vipi? Kuna shida nini?
Unajua utakuja kuua mtu siku moja wewe.
Kwa nini sasa?
Sasa unakuja kunigusa hapo, unajua mimi nilikuwa nawaza nini wewe? Wewe unaweza kuniambia mimi nilikuwa nawaza nini hapa?
Babako nidokezee, labda iko ramani ni chale wangu ni seti. Nini tena?
Ah, umenishtua wewe, yani wewe, yani unajua wewe. Mimi sasa hivi maisha yangu yameshakuwa nayahofia kila kitu.
Acha basi. Tatizo nini brother sasa?
Mbona unauliza tatizo nini bwana? Wewe umekuja kunikurupua hapa. Wewe unajua mimi nilikuwa nawaza nini bwana? Ah, niwechuga wewe. Unajua mimi namwaza Mariamu. Mariamu si unajua ameondoka.
Mariam tena.
Sasa achana na Mariamu. Big P kaka yake. Mimi sasa hivi maisha yangu yamekuwa yani naruka ruka tu, yani kama vile swala, niko hapa niko hapa, yani sieleweki.
Yaani brother yake.
Eh, si ndio Big P? Kwani namuongelea nani? Yaani mimi sio kukaa kaa huko kwenye mamiti miti huku, mimi nakaa huko majoka huku.
Unajua sasa sometimes brother sometimes unakuwa na mambo za kiboya, sema hujui nakwambia sana. Yaani sometimes kila nakwambia una mambo za kiboya sana. Yaani mpaka umekuwa chizi brother. Yaani badala ya kupambana na maisha kuhangaika machizo wanapopiga marabini aje hii boss wanted unakaa unashangaa tu brother. Wewe kazi yako ni kukaa kwenye kiti kuwaza tu kwamba sijui nini maelekezo, ukija sijui umejidai uko rada. Yaani muda wa kupiga ni aje hivyo marabi hivi kusoti ni aje. Unakaa unasikilizia. Acha mambo zako za kiboya bwana brother.
Wewe nitakuja nikutolee mfano siku moja hapa kwenye huu mtaa, ili eneo lote hili, wanakijiji wote hili eneo, ndio siku watakuja kujua kumbe mimi waga ni mtaratibu sana, ila nina roho mbaya sana wewe.
Nini?
Wewe ni rafiki yangu, lakini mimi nakwambia kuna siku moja wewe ndio nitakuja nikugeuze mimi kuwa adui yangu mkubwa sana wewe.
Hivi brother umekuja. Hivi umekuja kunionaje kwanza brother?
Mimi sijawahi kuonaga ushauri wako, unanipaga ushauri wa kilevi sana yani wewe.
Unajua kwa sababu gani kwanza nakwambia hivyo?
Umekuja na hela yangu, nikupe simu yako.
Usimwaze sana Mariamu mwanangu, utakutana na demu mwingine huwa na msela mwingine samahani, na msela mwingine kule, kambambia kazi yako ni kukaa kuwaza tu. Huu ni muda wa kupambana kwenye maisha brother.
Mseba, nenda basi, haya nenda.
Kwa hiyo sasa nipe basi ile langu basi.
Tulia kwanza, umekuja na hela, mimi nikupe simu.
Hela ninayo hii hapa. Simu iko wapi kwanza? Cha simu. Wewe uniambie kitu wote, wewe nikwambie kitu.
Siwezi kukuambia kwa sababu huko unakoelekea hiyo njia ndio ya Big P.
Yaani wewe nakupiga mpaka ndugu zako wanakusahau.
Mimi kukufuata wewe.
Ushapiga mpaka mtu ndugu zako wanakusahau. Wanakuambia huyu nani? Huyu ni ndugu yetu kweli? Hapana, ndugu yetu sio kiwete, ndio wewe hapa. Nakupiga mpaka ndugu zako wanakusahau. Afu hela yangu utanipa. Yule amenisingizia kuku.
Hii wiki tutaona maisha yako utayaendesha vipi. Tutaona hii wiki maisha yako utayaendesha vipi. Mimi kukufuata huko sio shida.
Nini?
Ila huko najua Big P ndio maeneo yake. Na mimi siwezi kukaa huko.
Maisha hiyo kwa si hatuchezo, badala kutafuta maisha unakaa unamwaza Mariamu.
Sawa. Haina shida. Haina shida. Wewe bado mtoto mdogo wewe, unajua mapenzi wewe. Wewe bado mtoto mdogo, hujui chochote wewe. Wewe umetoka Chuga huko umekuja hapa tunakuonyesha maisha yanaenda hivi, yanafanya hivi, hii ndio barabara, hii ndio zebra, haya ndio mabango.
Unataka
Sasa hivi unajifanya unajua.
Unataka kujidai muuni, wewe unataka kujidai bongo flavor, njoo kwa uni huku.
Achana na mimi bwana wewe. Wewe achana na mimi.
Si hatushobokei mademu.
Achana na mimi.
Imekula kwako hiyo.
Achana na mimi.
Almasi, hivi huko mjini ukuweza kupata wadhamini?
Nani kakudanganya? Nadhani rahisi hivyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kule mjini kupata wadhamini sio kitu rahisi sana. Alafu kitu kingine ambacho hukijui, ili uweze kupata wadhamini au ili waweze kukuelewa watu kule, lazima uwe na mtonyo mwanangu. Tofauti na hapo hawakuelewi kabisa. Sidhani kwamba ni kitu simple tu kwamba anaweza katokea mdhamini tu akakudhamini wakati bado hajaona kitu ulichokuwa nacho wewe. Kwa sababu wanakuambia siku zote mtu anaweka kitu sehemu yenye kitu.
Kwani wewe si unaimba kabisa wewe?
Hilo sio tatizo. Tatizo ni kwamba wanataka waangalie ni kitu gani ambacho wewe umekifanya ili na wenyewe waweze kukusupport.
Kusapoti? Kusapotiwa kwa namna gani tena? Wewe si uko mjini kabisa, huko mimi ninachojua mjini ndio kila kitu.
Babu, nimekwambia hivi, kule ili mtu akusupport awekeze pesa yake lazima ufanye kitu kwanza. Sasa mimi sijafanya video, sijafanya audio, utamwaminishaje mtu? Japokuwa talent ninao, lakini bado sijafanya chochote cha kuonyesha kwamba naweza nikasapotiwa. Kwa hiyo sio rahisi kihivyo mzee.
Eh?
Oh.
Na ulivyo mtu mkubwa hivyo, yani ulivyo mkubwa hivyo na penyewe mpaka
Babu we, mpaka upate mtu akushika mkono. Hauwezi ukatoboa kirahisi rahisi hivyo unavyofikiria wewe.
hadi wewe mtu mkubwa hivi ushikwe mkono au unaogopa kuvuka barabara hadi na wewe?
Ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufuraha.
Eh?
Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana Sababu ya kijiji tunadharauliana, kijiji tunanyanyasana, sababu ya kijiji tunaibiana, kijiji.
Mama Sudi, Mama Sudi, samahani. Habari ya saizi
Salama.
za siku?
Nzuri.
Ndio Mama Sudi, nadhani unanifahamu eh? Nataka nikupe habari njema kutoka kwa Bwana. Uko tayari kunisikiliza na imani hiyo?
Ongea basi, unanichelewesha. Sasa unaanza kucheza cheza nini sasa?
Sawa. Ni mapozi tu. Unaona watoto wa mjini wanasema unaweka swaga, unaweka mvuto. Niangalie mimi kwanza jinsi nilivyo eh? Ni mtaalamu wa kupiga pamba kama unavyonijua eh? Profesa Chiko Chengambili, baba wa kambo wa taifa.
Nenda kwenye pointi, unanichelewesha.
Pointi Mama Masudi, usipoteze bahati, usipoteze bahati ya kuwa na mimi. Na imani siku nyingi sana unatamani sana kuwa na mimi, ni kumiliki. Kwa hiyo bahati hiyo tayari ushaipata. Kwa hiyo ni jukumu lako tu sasa wewe kusema, Chiko, mimi nahitaji kuwa na wewe, na mimi nasema Mama Sudi, naam, nimekubali kuwa na wewe, nimekupokea, unakuwa wangu mwandani tayari.
Umemaliza? Hivi kumbe wewe ni chizi? Mimi nikupende wewe? Mwangalie supu ya dagaa huyu, nikupeleke wapi? Nikupeleke wapi wewe nakuuliza? Tunafanana, tunaendana mimi na wewe? Tena koma, ukiniona njiani uone kama kituo cha polisi. Mjinga mmoja wewe, shenzi kabisa.
Hivi rafiki yangu wewe akili yako imekaaje mwanangu? Mbona una upolipoli sana? Mbona ubushi wako siuelewi? Sometimes unaongea vitu ambavyo yani ni pumba kabisa, yani havieleweki mzee. Kwani
Unaweza salama.
wa babu vipi?
Wewe. Huyu nani ale kama nywele nywele na rangi kichwani?
Oh babu sikia. Wewe unakuta watu wametulia, wamekaa, wanafanya mambo yao, unafika unataka kuzingua na kuja kutucharazia.
Wewe nimemuuliza huyu, sijakuuliza wewe. Wewe subiri nyimbo yako nini wewe utaicheza.
Ah. Sasa unaniuliza kama nani? Wewe unaniuliza kama nani? Kwa babu siki.
Umeficha nini huko? Oya, nyamaza basi. Umeficha nini huko?
Ni simu tu hii.
Leta hapa.
Chukua tu, haina shida. Haina shida.
Nimekuuliza nini? Nimekuuliza nini?
Huyu anaitwa, sema jina lako, anaitwa nani?
Kwa babu namwambia jina langu kama nani?
Nani? Huyu
Simu yangu ya nini?
mimi hii simu huwa kiukweli natumia tu kufanya mawasiliano blaza. Hiyo simu wanafanyia mawasiliano blaza.
Sasa ndo nini babu? Ndo nini mwanangu tunazinguana mzee? Nataka kuchukua simu yangu, unachukuaje simu yangu? Kibabe mwanangu.
Wanadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Mwenyekiti, nisikilize, nimekuja kukushtakia. Nitakachokifanya utashangaa. Nilishasema mimi sitaki mazoea na watoto wa mtaa huu kwa mwanangu, lakini unisikilizi, unaongea tu ya kwako. Nifanyeje? Labda unataka nifanyeje?
Herewera hanke nsukuma, matatizo yameanza. Hivi wewe unanijua unanisikia?
Naweza nikakutupa ndani mara moja. Alafu na usinifanye chochote. Yeah! Nachezea sheria. Hey. Aha.
Nachezea sheria. Wewe nani sheria? Ukitumwa sheria nikufuate wewe. Unashindwa kunisikiliza, unakalia mambo yako. Niongee mara ngapi? Sipendi kuongea sana. Mwenyekiti na kuheshimu. Ningekuwa sikuheshimu, sijui ingekuwaje. Ila mwenyekiti, najua cha kufanya. Sawa? Najua cha kufanya. Majibu utayapata wewe mwenyewe. Kwa heri, mchana mwema.
Hivi nyie watu kwa nini mnapenda kuniweka mimi kwenye vishawishi namna hii? Hivi kama nikisema nichukue sheria kabisa nifanye ninachokitaka, kuna mtu kwenye hii nzengo atabaki? Halafu mimi msinichukulie poa poa, na mimi sina chaji. Hey, halafu hii ni ya mwisho ni hivi. Kuna siku nitakuja nianze kuwa naomba hela ya kiingilio hapa. Peni nanunua mwenyewe kila kitu. Kenge losi nyie, kumbe hamnijui. Ndio. Yaani hamnielewi vizuri kwamba na mimi nilichaguliwa hivi. Hivi nikikaa kwenye hiki kiti mnakuwa mnafikiria nini? Najisimamia mpaka mwisho. Yaani mpaka kieleweke. Labda sio mimi. Kila mtu mtoto wake afanye ujinga huko. Mnaleta matumbo. Wewe mama nitakuja nikukanyaga hata unye takaa wewe. Kumbe hujui.
Mariamu yuko wapi?
Ni kijana mwema kabisa, hana shida.
Ukija hapa natakiwa mpate utaalamu wa hapa. Au sio?
Labda sikuelewa nilikalili na kujipa imani ipo siku.
Wewe umemrubuni vibaya mwenzio na ni vibaya sana.
Alafu wewe bata kuwa unanisikiliza.
Ilikuwa ni fujo na hakuna kuamua hiyo fujo usiku wa leo.
Mimi sitaki tena. Na acha kabisa.
Tunagombana, twasemana, sababu kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji,